Alexander TV for professional update.
Ya. Kaka, karibu karibu kwenye chakula.
Ne. Adal.
Kaka,
Na bino biwalushele bilingi byebi.
ni chakula hichi, ni tambi.
Ya. Umulushele ni mitakwa. Adad. Bidoto kyokela na byo asukwetu bibo. Ine nile bibi no wambembe. Je, natangalo.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Leo ni full story na Kinyambe. Ni mtu ambaye anakubalika hapa kwetu, bila kumsahau ni kama surprise kwetu. Kaka yetu hapa anaitwa Asende. Ni muda mkubwa sana, afu wahenga ndo wakasema eti milima ikutani, lakini wanadamu tunakutana. Leo hii tumekutana na Asende. Ukisikia Asende unasikia Asende Asende tu ndo yule wa kipindi cha zamani. Simu za kitochi, ngoja nionyeshe kidogo simu za kitochi, vitu tunamwangalilia kwenye simu za kitochi. Mitawa kama mitawa, bopele mitawa hicho. Yani tutafika mashabiki. Ukipenda tu kupata vitu vizuri, zungukia Alexander TV, subscribe. Utazidi kupata vitu ambavyo ndani yake mna chachu. Mambo vipi brother?
Shwari sana ise.
Mishe zikoje?
Poa kabisa.
Uko poa?
Sana tu.
Na umepoa?
Ya, sana sana.
Anaitwa Kinyambe OG.
OG. OG.
Ya, sasa hizi brother.
Safi.
Mishe zikoje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku nyingi sana.
Kitambo yani.
Labda mashabiki walipenda waelewe kwanza unaitwa nani?
Ya, kwa majina kawaida anaitwa Abedi Dennis Zawadi. Haya ndo majina yangu ya kawaida. Lakini wengi wananizoea sana kwa jina la Asende.
Asende.
Ya.
Nakubali sana ndugu yangu.
Haya. Nashukuru.
Ya, labda tuanzishe kwa upande wa bwana Kinyambe OG.
Na.
Kwa nini unatokea na OG?
Hilo jina hiyo OG naipendaga sana cause sasa hivi Wakinyambe ni wengi na labda kunaweza kukawepo na wale wengine ambao wanaweza kataka kunitafuta mafansi. Wakiandika Kinyambe labda wanaweza wakawapata wale mafeki cause na mi OG nikawa nipo.
Ndipo
Ya, ndipo nipoonaga kwamba inatakiwa niongeze yako kaneno OG kwa niaba ya kunipata kwa usahihi.
OG.
Ya.
Ya wale takataka hawatakiwi, OG yupo hapa.
Ya, nipo hapa.
Nakubali sana kazi zako.
Ni lazima kazi zangu hazipingwi yase. Ya man.
Ya sana tupe kwa tuelewe hapa tuko na Asende. Ni vipi mpaka mkakutana na brother yetu Asende?
Ya, Asende niseme kivile ni mwanangu, ni kijana wangu. Ya, anyway alivyotokaga mazingira kama yale, nikaonaga si vema mtu mwenye talent kubwa kama hiyo akae tu hivi hivi. Nikaonaga kama mi CEO wa umoja wetu.
Ndio.
Ya, nikamchukuaga ili mradi kumuunganisha kwenye kitu. Kwa hivyo Asende tuko naye kuanzia leo mpaka siku zote zile tutakuwa naye. Anyway, tunaweza tukawa tayari na tusiwepo tayari. Utayari unatokaga na majibu yaliyoko. Ya. Kutokana na majibu yaliyoko, yakiruhusu kama anaweza katoka, anaweza katoka, yakiruhusu kutokutoka ndo hivyo basi hatutokuwa na mjadala ya kivile.
Yeah. Yeah. Na
Lakini niseme kwamba kutoka kwake kule kikubwa kwanza ni kuonana na management, wakae chini waongee moja mbili tatu, lakini sina uhakika sasa hivi kama naweza akawa kutoka kule. Hivyo yani.
Na labda kuchukua mwanahitaji kumsimamia, labda awe supporter, anaongeza nguvu.
Okay, anyway, wanaweza wakasikilizana kwa maana tuna bosi wetu kipenzi sana ambaye ni mchapa kazi, anazipenda kazi, ambaye anatufanya tuwepo hapa wasisi wa kina Kinyambe pamoja na yeye Asende kama mlivyomuona.
Ndio. Ndio.
Anyway, bila mimi ama bila yeye msingemuona hapo. Yeah. Yani tufanye surprise kutokana na kile anachotusimamia yeye kama yeye na anachotufanya wakina Kinyambe kusikika hadi leo.
Ndio.
Yeah, tunampenda sana.
Okay, na tulipenda tuelewe, tunaelewa Kinyambe alikuwa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi na vunja mbavu. Leo hii unajitegemea mwenyewe, ikoje hapo?
Yeah, ndugu zangu niwaambie kwamba ni long story. Labda siwezi nikaweza kueleza kuanza moja moja hadi nifikie ukingoni. Ya, niseme tu imetokea kuwa hivyo. Yeah.
Okay. Ya, labda tuende kwa upande wa brother hapa, Asende. Leo anatakiwa tufanyie vitu ambavyo ndani yake mna chachu, ile sauti tuisikie kwa umakini sana. Lakini tutafika. Sawa brother, tulipenda kwanza tuelewe kitu kimoja, historia yako kutoka Kongo mpaka kufika hapa.
Ya, unajua kwamba nilikuwa nimeishi Kongo muda mrefu sana na nilifanya kazi na Mungu alijalia zikawa zimesikika, zikatamba, ila imetokea Mimi kusimama zaidi sana ni mistake ambazo zimetokea sana.
Ndio.
So unajua hata maisha yenyewe ya kibana. Inabidi kwanza, yani ukishikilia viwili lazima kimoja kwanza kitaponyoka.
Kabisa kabisa.
Hiyo ndio maana imetokea kihivyo, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimetembea vizuri, nikaja nikakutana na ndugu yangu hapo akaniunganisha na naamini kwamba tutachapa kazi vizuri tu.
Ndio.
Tutachapa kazi na mashabiki wawe tu tayari kwa kutusikiliza, kwa kutuangalia, yani wawe na ile tegemeo kama tutafanya kazi nzuri.
Kabisa. Ya, na tunaelewa kuwa nyuma kidogo huko ulifanya kazi kubwa sana, ile ya Asende ilikuwa ni kazi kubwa sana na ilipokelewa kwa ukubwa zaidi. Ni vile tu kilikuwa ni kipindi cha simu za kitochi. Ya, na sasa hivi tushakuwa ni zama zile, Mwagasombe kidogo amemiliki macho matatu, mwingine macho matatu. Sawa, tutegemee kwa sasa hivi una account ya YouTube au ndio hii ambayo mnategemea nyinyi wote na Bwana Kinyambe?
Kwa mimi upande wangu mimi sina account ya YouTube, ila tunatumia account ya bwana huyo Daudi Media. Huyo ndio bosi wetu, ndio tunatumia account. Tukifanya kitu kinatupa mtandaoni. Hiyo ni kazi ya bosi.
Ya, na tulipenda tuelewe ile movie yako ya Asende. Ni kitu gani au ni historia gani ambayo ilikukuta mpaka ukatokea kutunga story kama na ile?
Yeah. Story, ile story kwanza iligusia baadhi kwanza ya maisha yangu.
Yeah.
Yeah, iligusia baadhi ya maisha kwa sababu mimi nimelelewa kwenye mazingira sana ya umaskini. Alafu tena mimi mwenyewe nimeachika kwanza, nimeachika kama baba pamoja na mama. Yani kitu
Wamekutema au tayari washahaga dunia?
Yani wameshafariki.
Yeah. Kwanza pole sana.
Asante.
Yeah.
Sasa kufuatana na yale mazingira na kufuatana jinsi nilivyoishi nikakomaa, nikafanya akili kanibuni tu, acha niandae tu kama hiki nione kama watu watakipokea, lakini nimemshukuru Mwenyezi Mungu kitu kimeingia kikakubalika. Tofauti na mazingira sio kama kisi ulivyozungumza. Zamani kwanza tulikuwa tunafanya tukitoa movie, yani ilikuwa takia kwanza sisi wenyewe tunaenda tunauza kwenye ma CD. Yani na tunajipaka nini nini machoko, yani tunaingia sisi wenyewe sokoni tunatembeza hivyo na hivyo.
Kabisa. Yeah.
Lakini tulikuwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile kidogo riski ilikuwa inatoka, mnakuja mnagawana hata 2000 mbili. Yani ni hivyo kama hivyo.
Hiyo ni kweli.
Asante.
Tumetoka mbali sana.
Sana.
Kwa sasa hivi tumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Yani sio jambo la kusema kwamba ukose kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yani kumshukuru tu kwa sababu yeye ndo anaweza yote.
Kweli kweli. Ya Bwana Kinyambe OG.
Na.
Ya, tulipenda kwanza tuelewe kwa sasa hivi kazi zako zinajipangaje kazi zako?
Ya, na hisi sasa hivi kuna kazi ambazo zinakuja ambazo si ndogo sana. Kuna Muislamu kushikwa na nyama nguruwe. Baada hapo kuna kazi ambayo inaitwa Bana Ba Machi. Yaani cause ni vitu ukiviangalia na vitakapofika nahisi kutaanya watu. Walio wengi watakimbia kutokana na kazi nzito. Ya, niseme tu mashabiki wakae utayari kwa niaba ya kuangalia na kufuatilia, kwa maana ni vitu vikali sana. Kila yeyote atakapoviona nahisi atapata kitu, atapata funzo pamoja na kucheka sana. Mpaka wengine watakwenda kujinyea kwenye vijipensi sijui na vinginevyo.
Kweli.
Ya hivyo yani.
Ya, na mashabiki wa Alexander TV washasikia tayari kuna Bana Ba Machi, kuna Muislamu kushikwa na nyama nguruwe. Sasa ni vitu kidogo ambavyo kividadisi kwa undani zaidi ni vitu ambavyo vinachekesha sana. Labda sasa usiwaache njia panda, mashabiki wangependa waelewe labda akaunti yako inaitwaje, ili tupate kuelewa mitandao yako ya kijamii.
Ukitaka kunipata unaweza ukaandika Umoja Wetu Comedy, ya utavipata vitu pale, au ukaandika Daudi Media utakwenda kuvipata vilivyo vingi pale. Ya amen. Hivyo tu.
Okay. Ya, kama gisi mnavyoelewa mashabiki wa Alexander TV, ukimtafuta Bwana Kinyambe kwa jina kama na hizo hapo, moja kwa moja unapata vitu ambavyo ndani yake mna chachu, kwa maana watakuwa pamoja na Bwana Asende. Asende ni mmoja wapo wa comedian ambao wanafanya vizuri tu na tuwazidi kupata vitu vyao hapa. Tunatulia, lakini vile kila mtu ataonyesha uwezo wake kidogo hapa.
Ya.
Ataonyesha uwezo kidogo, si unajua Mwagasombe tena tukiwa pamoja hivi na nikishikilia mic vizuri ni lazima chachu zionekane pale.
Halali.
Ya, sawa, mimi nakubali kazi zako. Kwanza hongera sana kwa kazi yako ile ya fomu, sijui mtu kwenda Ulaya.
Ya.
Ilikuwa inaitwaje?
Ya, oh yeah.
OM.
Oh yeah, mia.
Ya, hongera sana. Na ile kazi imepiga mwingi sana.
Asante sana sana sana.
Na ile idea nani alitoa ile?
Kinyambe kama kawaida.
Wewe mwenyewe.
Yeah man.
Nakubali sana.
Ni lazima ukubali, sijawahi kukosea gani.
Sio labda boss, labda ndo ametoa ile idea.
Amna, ni mimi Kinyambe.
Idea kubwa sana hiyo.
Yeah man. Kuna nahisi kuna kitu kingine ambako on trend kipo sana, kinaitwa Shimi. Kimeoa walio wengi sana, zidi ya sana tu.
Unaweza uka follow page pale ukaandika Umoja Wetu tu Comedy, utakwenda kuvipata. Yeah.
Ni shimi.
Yeah, inaitwa Shimi.
Shimi. Mimi naelewa shimi ni kama mtu akipigwa shimi hivi anatembea tembea style fulani hivi au idea inaelekea huko au?
Yeah, idea ipo kama hivyo. Tunaelewa sote shimi. Kuna shimi ya kupigwa kabisa ya uchawi na kuna shimi nyingine ambayo waga tunasomaga kule shuleni. Alafu vikaambatanishwa cause.
Vyote viwili.
Yeah man, yani kukawa mtu ambaye amepigwa kabisa hicho kitu na akaenda kushikwa ambaye yuko kule shuleni ambaye anasoma zake shimi ndo ambaye ameroga.
Hatari sana.
Yani nisiseme sana, wewe fuata tu. Ni wewe tu kuangalia pale Umoja Wetu Comedy utakwenda kuvipata vingi sana. Itakufafanulia kila kitu kwa ufasaha. Yeah man.
Lakini pia Mwagasombe ni mtu ambaye ana macho madogo akiwa na masikio makubwa. Kipindi ambacho picha ni anajiandaa pale, anaandaa mitambo ili tuweze kufanya kazi yetu hapa.
Yeah man.
Niliona usimamisha Warundi fulani pale. Sasa vitu ambavyo mlivyoongea pasi kuelewa. Ya nikaona kama umemuulizia kuhusu ile kama ilikuwa ni shuka, kama ilikuwa ni nini ile. Alafu nikaona kama umeenda umetroti kidogo ukaleta mianzi. Sijui ile tukio ikoje.
Yeah man, nisikuchoshi bure kwa kuongea.
Yeah.
Ilikuwa hivi. Warundi walifika hapo pale mahome kwa niaba ya kujaribu kuuzauza vitu. Walikuwa na vizaa vingi sana.
Ndio.
Shuka, nguo na kadhalika. Nikawauliza, je, hivi mnafanyaje? Wakanambia mirongi ibiri. Nilivyosikia mirongi ibiri na kwa tafsiri yetu kabisa mirongi ni si ni mianzi, asiyejua milonge nani sasa. Nikaenda nikachukua hiyo mianzi miwili nikawagei, kozi wakadai kwamba ai wewe una akili sana kuzidi hata watu wengine. Kozi light kama ingekuwa ni hela hapo tungeendana, lakini mirongi ibiri. Nikawaambia ndivyo mlivyosema, ndio maana nikawaletea mianzi. Of course sikuwa nataka vitu vingi. Nilitaka tu nipate kilicho changu tu basi. Light kama ingekuwepo mahakamani ningekuwa tayari nishamfungisha mtu.
Ndio.
Kwa maana yeye mwenyewe ndo alitoa bei yake mirongi ibiri. Sasa nitafanyaje na mianzi ipo karibu?
Nikaona umechomoka mbio ukanaleta mianzi miwili.
Of course nilienda kuwachukulia kabisa. Sikutaka kabisa kuchelewesha. Si mirongi ibiri na mimi nikachukua mianzi tu nikawagei. Mirongi hiyo hamna, hii hapa ndio mirongi yenyewe. Cause ndivyo ilivyokuwa, ndio kitu kwa ambako nilijaribu kukicheza pale. Yeah, mpaka Warundi wenyewe wamekubali so.
Walikubali sana.
Yeah, sana.
Mashabiki, jameni, Kinyambe ni hatari sana. Na ndio maana nimewaambia kuwa mkipenda kupata vitu ambavyo vina chachu, zungukeni kwenye account yake. Inaitwaje tena ile?
Inaitwa Umoja Wetu Comedy.
Umoja Wetu Comedy.
Au kaita Daudi Media.
Yeah.
Utakwenda kuvipata vingi ase.
Kweli.
Sana.
Jina ni sijaelewa hapo. Yaani wakitaji hivyo, yani zinajiunganisha hayo majina.
Yeah, iko hivyo. Unaweza ukaandika Umoja Wetu Comedy utavipata, ukaandika Daudi Media utavipata yani. Yeah man.
Okay. Ya, ukipenda kupata vitu ambavyo vina chachu tu zungukia hapo, subscribe, like na utazidi kupata vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Nakubali sana. Sawa brother. Mashabiki wa Alexander TV wanapendaga sana uaminifu na tungependa kidogo tuweze kupata zile chachu zako zile kipindi kile yule dada anakuletea chakula. Nitamweka Kinyambe kama ndo yule dada, ni kama mfano atakuja na ile anakuletea ile chakula ile tunaita tambi sisi.
Yeah, of course.
Ya tambi, si ndio hivyo?
Yeah man.
Ya, tutaitia kama mfano fulani tu hivi, afu ndo useme huo unasema kama jinsi ulivyosemaga siku ile sijui ile mitaa hicho hivi tukana hivyo. Tutapenda sana ile mashabiki waamini kweli kweli huyu ndo kaka yetu ambaye alicheza ngoma ile ilikuwa ni hatari sana. Twende kidogo kwanza tuigize kidogo hapa.
Alright.
Yeah.
Inawezekana. Yeah. Kaka, karibu karibu kwenye chakula.
Ne. Adad.
Kaka.
Na binu biwalushele bilingi biebi.
Ni chakula hichi, ni tambi.
Ya. Umulushele ni mitakwa. Adad. Bidoto kyokela na byo asukwetu bibo. Ine nile bibi no wambembe. Natangalo. Nacho nile mitakwa eyo.
Amna, ni tambi hizi kaka.
Ya. Kenge ndushile kenge wa amato efu epa atongocho. Adad.
Yeah, right.
Nakubali sana, nakubali sana kweli. Siku nyingi sana jameni, kipindi cha enzi tu zile simu za kitochi.
Yeah.
Watu wengi kwanza kipindi hicho walikuwa hawajapata hata masimu, hata hiyo kitochi hivyo ukiwa nayo hivyo ndugu yangu unaonekana kabisa wewe ni mtu kidogo una ukubwa wako kabisa.
Unakipata kwa jasho. Yeah.
Ya Kinyambe tuburudishe kidogo na style zako za kinyambe kinyambe zile. Tulikuwa kwenye kawaida yetu, badilika kidogo ndugu yangu.
Okay, right. Sijui unaweza ukanigia kidogo nijaribu kushika mic vile.
Ni wewe tu.
Yeah. Jamani, huyu ndo Kinyambe OG, na ukitaka kunipata kama nilivyokuambia Nataka nikuburudishe kwa kitu kidogo. Yeah. Eti wewe nisije nikakutoa jino na meno wewe. Ya mpaka hapo nahisi nitakuwa nishaufanya ukubwa.
Ah, mbona shortcut hivyo?
Yeah man.
Hamna, nirizishe bana.
Cause nilitaka nikuridhishe kwa vingi, ila naangalia muda wangu.
Muda.
Kuna mengi ambayo nataka niende niyafanye te.
Unatembelea muda.
Ya nazungukia ni halali kabisa, ni halali.
Shakuwa vizuri ndugu yangu, shajipata. Umepoa. Bosi amepoa, ni amepoa.
Utaoa watu. Ya niseme kwamba kuna vingi ambavyo nataka niende niwaandalie. Nataka niende nitulize akili kwa niaba ya kuandalia vilivyo vingi. Baada ya hapo kuna kitu kingine ambacho kitatoka soon, kinaitwa Mungu ni Kinga. Kaa attention kwa niaba ya kuangalia kitu hicho.
Mungu ni kinga.
Mungu ni
Idea kubwa sana, Mungu ni kinga.
yeah.
Sawa brother, labda neno la mwisho kwa mashabiki.
La neno ambalo naweza nikasema kwa mashabiki, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tena nimerudi kwenye game, yani kitambo sana.
Okay.
Ila wategemee kwamba tutafanya kazi nzuri pamoja na familia hapo, kwa sababu si ni wanafamilia kwanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Tutafanya kazi nzuri na wazidi tu kutufuatilia, watazidi kupata vitu vingi.
Asante sana. Ndo asende huyu jameni, mtapata vitu ambavyo vina chachu ndani yake. Tungependa kwanza tuelewe jina la bosi ambaye anakusimamia kule Marekani, anawasimamia nyewe wawili, alafu nikupatie neno la mwisho kwa mashabiki.
Okay, niseme kwamba wacha ibaki kuwa siri yetu kwa sababu ni bosi ambaye anajielewa.
Okay.
Kwa yeyote anaweza akamuita bosi ambaye anajielewa ndo anamsimamia Kinyambe, itakuwa sio mbaya. Kwa hivyo kwa jina tu wacha ibaki kuwa secret yetu.
Ibaki siri.
Yeah man.
Kwa maana kule tukimtaja wanaweza kumteka, ni mtu ambaye ana maokoto.
Yeah, inawezekana ikawa ni hivyo, lakini sijamaanisha hivyo.
Okay.
Kila mtu ana uelewa wake. Yaani mimi nimesema kwamba unaweza ukamuita mtu mwema, kivyovyote majina mazuri ndo anatakiwa kuitwa, lakini kwa kudai jina, acha iwe siri yetu jamani.
Ndio. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Yeah, nawapenda sana mashabiki zangu kwa maana bila wao mimi siwezi na bila mimi na wao pia hawawezi.
Story. Ndio.
Wasikosi kulike, kucomment na kushare pia, kwa maana umoja ni nguvu, popote tunaweza tukiwa kwa pamoja tu basi.
Ndio. Asante sana. Ya naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasisi Umurara, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika ndo wananitaga Maria Sombe. Nyuma kamera niko na mwanangu Picha, nina sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.